Nafikiri mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ulikuwa na washindani pande zote mbili. Tumejaribu kufunga goli, wamerejesha, tumewafunga tena, wamerejesha. Nafikiri mpira ulikuwa na washindani, iko vizuri. Tumefanya mistake kwenye dakika 45 za kwanza, wakasawazisha. Tumefanya mistake tena kwenye dakika za nyongeza kipindi cha pili, wamesawazisha.
Mwalimu, inaonekana kikosi chako leo kimeshindwa kuzuia magoli kwa sababu magoli yote ulitangulia wewe kushinda na wao ndo wakarejesha. Labda unahisi udhaifu wa walinzi leo ulikuwa wapi?
Wana bahati, sio udhaifu wa walinzi. Ukisema udhaifu wa walinzi, wameshambulia sana. Nafikiri mpira ulikuwa umeona, ilikuwa open game, tunaitake wanatuetake, mistake inakuwa inatokezea. Sasa siwezi kusema walinzi, nasema ni bahati mbaya au wenzetu wanaonekana wana udhoefu wa kushinda dakika za mwisho.
Labda ujio wa Mzamini TV3 unahisi labda ni kitu ambacho kimechakiza kasi ya michezo iliyobakia?
Sina uhakika na hili, lakini kwetu sisi labda nizungumzie kiufundi zaidi, kwa sababu kama mimi mwalimu nafikiri kuonyesha huu mpira unatusaidia sisi kwenye tactics. Tunapata data at least kufanya match analysis kwa timu yako, lakini pia kuifanyia match analysis opponent wako kabla ya kukutana naye, kwa sababu tayari hizi filamu ama video zitakuwepo, unaweza kuangalia mpinzani wako anachezaje na wewe unajipangaje.
Aina ya mchezo ambao leo umeonyesha, mchezo wa kasi zaidi, tutegemee michezo hii mbele au inategemea na timu ambayo unacheza nayo?
No. Sisi tunakuja hapa tunashiriki ligi, kwa hiyo tutacheza ligi, anakuja yote sisi tunacheza tu. Na tunacheza kwa mujibu wa uwezo tulikuwa nao, na tunasema sisi tunashiriki ligi, hatuchagui timu, tunaocheza naye tunapambana naye, na tunacheza kwa staili hiyo hiyo, sio staili nyingine.
Una lipi la kuambia wana Muembe Makumbi?
Bado wasapoti timu yao. Ligi bado changa kabisa. Tuna mechi mbili kumalizika mzunguko wa kwanza, lakini tuna mechi nyingine 15 mzunguko wa pili. Kwa hiyo nasema bado ligi mbichi kabisa. Waipe moyo tu timu yao, waje wasapoti timu yao, hicho ndio tunachoweza kuwaomba.
Nashukuru sana.